Ladies and gentlemen, kuna taarifa fulani ambayo imetingisha ulimwengu kwa sababu ya tabia fulani ambazo si nzuri. Kuna mwanadada fulani ambayo ni TikToker ambaye anafahamika sana kama Cindy Baby. Cindy Baby alifukuzwa na landlord wake baada ya neighbors kucomplain kuwa huwa kunakuwa na noise coming from Cindy's house. Inasemekana ya kwamba kila kukicha wale ambao wanaishi karibu na Cindy kwenye hiyo chumba ambacho alikuwa amekomboa ni kwamba walikuwa wamechoshwa sana na kelele ambazo zilikuwa zinatoka kwa Cindy's house. Na those are the neighbors wenye walikuwa na complain kwa landlord mpaka Cindy's Baby akafukuzwa. Na alifukuzwa kwa sababu ya kwamba kulikuwa na lot of noise at night. Even daytime kulikuwa na noise na nafahamu ya kwamba noise yenyewe ambayo naizungumzia hapa mnaifahamu. Semekana ya kwamba ya Cindy Baby alikuwa anapenda sana kuliwa uroda, kitu ambacho kiliwaudhi watu wengi kwa sababu ya ile kelele na ile sauti ambayo ni ya mnaifahamu kipindi ambacho kuna mchezo, kitu ambacho kiliwafanya neighbors wakaboeka na yeye, kisha baadaye wakamsema kwa landlord na Cindy Baby akafukuzwa, na kile ambacho kilimfanya akafukuzwa ni noise ama kelele ambacho huwa kinatoka kwenye nyumba yake kila kukicha. Ni kama ya kwamba mwanetu dada yetu alikuwa anapenda sana utamu wa ulimwengu ambao ulikuwa umechosha wengine, lakini yasiyokuhusu achana nayo. Raha ya mtu mwache akaifanye, hatima ya maisha yake ataikuta mbele, kwa sababu watu wakubwa ni ngumu sana kuwaelekeza. Langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.